Imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo uisikie. Mathayo 11:28. Yesu anakuambia njooni, njooni kwangu nyinyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anakuambia ni mzigo gani wa dhambi unakusumbua? Yesu anakuambia umpe, umkabidhi yeye mzigo wako wa dhambi, yeye ataubeba, yeye ataubeba. Mungu anakuambia njoo, njoo tusemezane. Mungu anakuambia njoo tusemezane. Isaya 1:18, njoo tusemezane. Yesu anakuambia lete mizigo yako ya dhambi, kiri, tubu, tubu, ziende kwa Yesu, zioshwe. Yesu alimwaga damu, Yesu alimwaga damu ili dhambi zako zioshwe, ili makosa yako yaoshwe. Damu ya Yesu ilimwagika, damu ya Yesu ilimwagika, dhambi zako ziondolewe. Yesu anakuambia njoo. Unaelemewa na mzigo wa ngono, unaolemewa na mzigo wa usherati, unaolemewa na mzigo wa matusi, yatakuchoma milele, yatakuchoma milele. Yesu anakuambia leta hiyo mizigo kwa kutubu, kwa kutubu na kuamini kwamba kwa mwili wa Yesu Kristo, kwa mwili wa Yesu Kristo alitoa damu. Yesu alitoa damu ili dhambi zako na zangu ziondolewe. Mungu anataka uamke na uamini Injili ya Kristo Yesu. Hakuna shortcut ya kwenda mbinguni. Lazima utubu, lazima umwamini Yesu, lazima ugeuke kwa njia mbaya, lazima ugeuke kwa njia mbaya. Hakuna shortcut. Lazima uamini damu ya Yesu Kristo, huo uchafu uondolewe, hayo maovu yaondolewe. Unalala na bibi wenyewe, huo ni mzigo. Munashiriki tendo la ndoa na mjaoana, huo ni mzigo. Unalala na wanaume na wanawake hamjaoana nao, huo ni umalaya. Yesu anakuambia umpatie mzigo huo. Ulevi unakusumbua, miraa, muguka, pombe, sigara, chang'aa, hiyo ni mizigo. Mtu akijitolea akubebee mizigo yako, utakuwa mpumbavu ukiendelea kukaa na mizigo hiyo. Mpatie Yesu Kristo kwa toba na imani. Ndani ya damu ya Yesu Kristo dhambi inaondolewa. Kufa na dhambi, kufa kwa dhambi, na wakati Mungu ametoa suluhisho, si busara, ni upumbavu, ni upumbavu.
Na jehanamu imejaa wapumbavu, watu ambao wanapenda starehe, wanapenda starehe, hawamkumbuki muumba wao kwa siku zao za ujana hizi hapa. Geuka kwa njia mbaya, tubu dhambi zako, mwamini Yesu Kristo, dhambi iondoke. Ni kwa damu dhambi inaondolewa, na si damu nyingine, damu ya Kristo Yesu. Haleluya!